Tunaelekea huko nchini Tanzania ambako viongozi wa dini wametumia mkutano wao na Rais Samia Suluhu Hassan kuzungumza mambo mbalimbali. Miongoni mwa hayo, wamemwomba itumike busara kuangalia namna ya kumaliza kesi inayomkabili kiongozi wa chama cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe na wenzake. Lakini hapo hapo wengine wanasema viongozi hao wamemwomba Rais Samia amsamehe Mbowe. Na juu ya hayo nimezungumza na askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe, Dr. Benson Bagonza kutaka afafanue ni kipi sahihi kile walichozungumza na Rais Samia.
Kilichotokea, nilikuwepo pale, tumempa ushauri Mheshimiwa Rais. Sasa wanaosema kuomba msamaha, wanaosema kumwomba sijui nini na nini, inawezekana wanatafsiri yao, lakini mimi naona lile lilikuwa ni baraza la ushauri kwa Mheshimiwa Rais, na haikuwa kwa swala la Mbowe tu, yalikuwa masuala mengine mengi: mazingira, kodi, ajira, bodaboda, usafi wa miji na kadhalika. Kwa hiyo yote tulikuwa tunatumia neno ushauri, ilikuwa ni kumshauri Mheshimiwa Rais, na yeye ana uamuzi wa kuamua apokee ushauri au asiupokee.
Lakini jambo liko mahakamani na kesho Mbowe na wenzake ndio wanaanza kujitetea. Sasa wasiwasi wenu ni upi hasa hadi kuleta swala hili kwenye mazungumzo yenu na rais?
Mkutadha ulikuwa ni kwamba Mheshimiwa Rais anakaribia kuadhimisha mwaka mmoja akiwa madarakani. Tumempongeza kwa mambo ambayo ameweza kuyafanya katika kipindi cha mwaka mmoja, na mwishoni tukatoa ushauri katika masuala mbalimbali, na wote waliozungumza walijitahidi sana kutoingilia mwenendo wa kesi mahakamani. Wengine hata jina walikuwa walitaji, kusema kweli. Kwa hiyo nafikiri lichukuliwe kama ushauri, si kuingilia muhimili mwingine.
Kwa hivyo busara hii, kwa mtazamo wako, unadhani itumike ili kuweza kuepusha mpasuko kwenye nchi nzima ya Tanzania?
Maoni yangu binafsi, Watanzania hawa milioni 60 kuwatawala wanahitaji wawe na hali ya utulivu. Jambo hili naona kama linaondoa utulivu katika mioyo ya watu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akitaka kupunguza mzigo wa kusukuma sukuma mambo na kutawala na kuongoza, ni vizuri mambo yanayoondoa utulivu mioyoni hayashughulikie. Kwa hiyo mimi ningeshauri tu ashughulikie.
Sasa rais anao uwezo wa kuingia tu moja kwa moja na kutumia busara yake mwenyewe kusema basi kesi hii ya Mbowe na wenzake itupiliwe mbali.
Kesi iliyoko mahakamani ni Mbowe na wenzake dhidi ya Jamhuri. Jamhuri inaongozwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi nafikiri iko busara. Mimi sio mwanasheria, lakini nafikiri iko busara inaweza ikatumika. Siwezi kumuongoza Mheshimiwa Rais afanyeje, lakini nadhani iko busara inaweza ikatumika kama akichagua kuitumia. Rai yangu ni kwamba Mheshimiwa Rais amefungua pazia la kuongea na viongozi wa dini na makundi mbalimbali kupokea ushauri wao bila ulazima wa kulazimishwa kwamba afuate kile anachoshauriwa. Hata ametuahidi ataendelea kukutana na viongozi wa dini kama njia ya kujua nini kinachoendelea nchini. Kwa hiyo mimi rai yangu ni kwamba aendelee na mtindo huu. Ni vizuri sana kuwasikiliza wananchi unaoongoza.
Ni Askofu Dr. Benson Bagonza wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe, kama nilivyozungumza naye.